Mkuu wa mkoa mjini Magharibi Hassani Hatibu Hassani amesema kwa mara ya kwanza anaanza utekelezaji kwa kutoa tamko ndani ya mkoa mjini Magharibi kwa kuanza na kauli mbiu isemayo sasa chini basi, yani akimaanisha amepiga marufuku uuzaji wa bidhaa aina ya chakula chochote kuuzwa ikiwa chini, yani kwenye sakafu au kwenye mchanga. Mfano wa biashara hizo ni matikiti, ndimu, bamia na kadhalika. Marufuku hiyo imeambatana kutoa tarehe ya mwisho wa uendelezaji wa biashara hizo ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu, na baada ya tarehe hiyo kuanza kushughulika na watakaokaidi agizo lake hilo.
Si busara kuwafukuza wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Ile ndo tushaunga mkono, washaunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Rais ya ajira. Keshajiajiri, kuna watu wajiajiri asubuhi, kuna watu wajiajiri usiku, ajira halali, kuna wajiajiri asubuhi, unaona. Sasa tufanyeje? Ni kuwatengenezea mazingira ambayo mazingira yatakuwa sahihi. Sasa hivi wapo tunaandaa mazingira gani ambayo yataweza kusaidia. Lakini jingine ukipita niliona kuwaonyesha madiwani. Hii hali tunaikubali. Hata kwenye balkoni za barabara watu wanafanya biashara. Tena biashara zinatoka za viwandani, ziko pale, duka limehama mtaani limekuja barabarani.
Aidha, mkuu wa mkoa huyo amesema kuwa nchi inatakiwa kutangazwa kitalii. Kwa hiyo mtalii hawezi kutoa pesa zake ambazo ndio pato la taifa kununua biashara ambayo imewekwa chini hasa ya chakula, na amewataka wahusika wa biashara hizo kufanya jitihada ndani ya tarehe zilizobaki kuweka juu bidhaa zao.
Miongoni mwa changamoto tulioipata sasa hivi kwamba ya kuondoa bidhaa chini, kwamba utaona kwamba bidhaa za chakula ambazo zinatoka kiwandani, zinatoka majumbani, lakini hata mashambani na sokoni bado zinaendelea kuwekwa chini. Sasa swala kuwa kuwekwa chini, mimi najiuliza hadi lini bado biashara itawekwa kuweka chini? Wakati nchi iko kwenye maendeleo makubwa. Umesikia uchumi wetu sasa uko 7.1. Lakini kuna vitu vifanyika viko vinaondoa ile ladha ya 7.1. Leo tunaingia madukani, tunapita kwenye maeneo mazuri sana ya mji wetu. Lakini upita kwamba tikiti liko chini, nazi iko chini, hata samaki unamkuta chini. Mboga mboga unaikuta chini. Leo kile chakula kinacho nacho kimetoka ardhini. Sasa hebu tubadilike. Unaona? Na tubadilike, na kubadilika wake ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuunga mkono utalii kwa wote. Utalii kwa wote hauko kwenye meza, utalii kwa wote, kila mmoja katika nafasi yake aweze kuchangia. Kwa hivyo mfanya biashara ana nafasi yake ya kuchangia, mkulima ana nafasi yake ya kuchangua, mfugaji ana nafasi yake ya kuchangia, mvuvi ana nafasi yake ya kuchangia. Kuchangia nini? Ni kuweka kwenye hygiene kile ambacho yeye anakizalisha. Sasa haiwezekani unapita markiti pale unakuta samaki huko chini, hata bronze. Nikamwambia leo bronze yuko chini. Leo akifika mtalii kwenye hoteli ataweza kumtamani kula bronze? Anafikiria ndio ile nimuona chini. Wakati anatoka Nungwi au anatoka sehemu nyingine, anamuona pweza anagaragaza chini kwenye vumbi. Lakini akifika hoteli anajiulizaje, si ndio ile pweza ambaye nimekuta kule? Kwa hivyo ile dhana ya utalii kwa wote tunakuwa tunaiharibu.
Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa huyo amewataja pia wauza chipsi na wenye mabucha kwa kusema dawa yao ipo jikoni, kwani wauza chipsi wamekuwa wakifanya mambo kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali, na wenye mabucha wamekuwa kichocheo kikubwa cha wizi wa mifugo kama ng'ombe na mbuzi.
Watu wauza chipsi wanao wanalao tatizo, unaona wanauza chipsi, humjui mlaji, humjui muuzaji. Unaenda kwenye chipsi, nguo yako ya nyumbani hiyo hiyo na muuzaji, lazima kuwe na tofauti kati ya muuzaji na mlaji. Na wao nisha lao liko njiani nakuja, liko hapa maelekezo kupitia mabaraza ya manispaa. Na jingine naambia kwamba wenye mabucha wanatusababishia wizi wa mifugo, nao lao liko njiani linakuja.
Nini maoni yako? Tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.